Ukweli inachoma na inachoma sana. Hebu tuongelee kuhusu hawa wanasiasa. Saa hii ni 2026. Wewe unasema una plan ya kumtoa Ruto 2027, na kufikia sasa, tangu uanze kampeni yako unataka kuwa president, umezunguka kwa jamii yako peke yake, haujatoka nje ya hiyo jamii yako. Ruto ni mtu ambaye amekuwa president, amezunguka Kenya mzima. Na wewe umewahi kufika Litein? Hapana. Umewahi kufika mahali inaitwa Chambo? Hapana. Umewahi kufika Marsabit? Hapana. Watu wale ambayo wako kwenye opposition wenye wamewahi kuzunguka Kenya na wanajulikana na wakienda kupiga siasa hawatapingwa na watu wa pale, wanakubalika kila mahali, ni watu wawili kwa upande ya opposition. Kalonzo akienda popote anajulikana na atakubalika na hakuna mwanasiasa yote atampinga yeye. Mtu mwenye anaitwa Wajackoyah akienda popote Kenya hii anakubalika. Kuna wale kweli opposition, na hawa opposition kweli ni watu wa kupiga siasa ya jamii yao peke yake. Kama nasema uongo, fanyeni uchunguzi. Jamaa wawili ndio wanakubalika Kenya yote kwa upande ya opposition, Kalonzo na Wajackoyah. Kama unasema kuna mwingine, weka hapo kwa comment.